Sila dakika ya 33 ya mchezo, lakini dakika za nyongeza tukamuona Alassane Diao anafanya jambo na kufanya Azam FC waondoke na ushindi wa magoli 2-0. Azam FC msimu ulio mchezo uliomalizika walipoteza kwa magoli 2-1 dhidi ya Tabora United, na kuelekea kwenye mchezo wa jana ni kama Azam walikuwa na vitu vingi sana kichwani, namna gani ambavyo wanaenda kurejea mchezoni dhidi ya timu ambayo kwa mchezaji mmoja mmoja wanaweza wakafanya kitu, kwa maana ya Fountain Gate FC physical battle, wanaweza kutumia weakness za mpinzani ambao wako nazo. Rachid Taoussi, moja kati ya kitu ambacho pengine kwa hivi sasa anajivunia ni kuwa na kikosi kipana. Kikosi, unajua kikosi kipana, kikosi cha timu huwa ni kile kilichobaki bench. Yani wewe kama umeanza labda na Mohamed Mustafa katika eneo la goalkeeping, aliyebaki bench ana ubora gani? What if kama aliye first 11 ameumia, anayekuja kuchukua na nafasi ya aliyeumia ana ubora kiasi gani? Wachezaji wengi sana wa Azam FC wale ambao walikuwa majeruhi, kwa maana wakina Sospeter Bajana, wakina Yahya Zaid, wakina Diakite, wote hao kwa hivi sasa wamerejea. Idi Nado, Frank za pembeni, wote hao wamerejea. Kwa Rachid Taoussi kwa hivi sasa ni miongoni mwa makocha ambao wana relax kubwa sana kuhusiana na issue nzima ya kikosi. Kwa inawezekana wachezaji wakafungwa, wakapoteza mchezo na kocha akaona kabisa kuna kitu ambacho kimepungua, lakini kuelekea mchezo mwingine kocha anao uwanda mpana wa kuchagua wachezaji wengine kuachana na wale ambao focus yao, morali yao ilionekana imeshuka katika mchezo uliopita, na hakuna tofauti sana baina ya mchezaji ambaye amekaa bench na ambaye ameanza. Hiyo ndo utofauti wa Azam FC na timu zilizo nyingi ambazo zinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara.
Hebu tuangalie leo ligi kuu Tanzania bara inaendelea kwa michezo miwili kama ambavyo umesema.
Mchezo mmoja leo, mchezo mmoja kabisa.
Mchezo mmoja leo ni mchezo mmoja tu na dirisha la usajili limefunguliwa tarehe 15 kwa maana ya juzi.
Ndio.
Leo mnyama anaingia mawindoni na Ken Gold. Na mchezo wa aina gani na nini tulitarajia kukiona?
Nafikiri Simba majira saa 10 katika dimba la KMC Complex watakuwa na kibarua kizito mbele Ken Gold. Kwenye makaratasi kwa zaidi ya 85% Simba is a better for everything kwa kulingana na mpinzani ambao wanakutana naye, lakini sometimes mpira unadunda ingawa haudundi kwenye matope, lakini tunapaswa kuziheshimu dakika 90. Kwa maana ya matokeo ya Ken Gold si mazuri sana kwenye msimamo wa ligi kuu. Naona wanaburuza mkia, hawana mwendelezo bora, current performance hawako vizuri, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja hawako vizuri kulingana na wapinzani wao Simba. Utashi wa benchi la ufundi, nimemsikia Omar Kapilima kile ambacho ameweza kukizungumza, lakini yeye amekuwa ni legendary, alishawahi kucheza vizuri sana katika ligi ya Tanzania, lakini kikosi ambacho anakifundisha anaenda kukabiliana na mtihani mgumu sana mbele ya Simba. Kwa niseme tu ya kwamba ni mchezo mgumu, ni mchezo mgumu hasa kwa Ken Gold ambao wanajipapatua kufufuka, hawajui wanaenda kufufukia katika mechi gani. The same kwa Simba, wanaelewa wamecheza michezo 11 sawa na wapinzani wao wa karibu ambao wanagombania nao ubingwa ambao ni Young Africans. Michezo ikiwa sawa 11 kwa 11, Simba amemzidi Yanga pointi 1. Kwa hiyo pointi 1, Simba anapaswa kuendelea kushinda hasa katika mechi zake za nyumbani, na miongoni mwa mechi za nyumbani ni hii ya leo dhidi ya Ken Gold. Lakini hii leo pia inaweza ikawa surprise na tukamuona fundi Elie Mpanzu akivaa jezi ya mnyama Simba kwa mara ya kwanza kabisa. Kwa nafikiri tumeshaizungumza sana Simba, lakini tumeshaizungumza sana Ken Gold. Tusubiri dakika 90 za KMC Complex, nini ambacho kitajiri, kisha tarejea kwa ajili ya kuja kuzungumza baadaye ndani ya Sport Junction majira ya saa 1 mpaka saa 3 kamili za usiku. Lakini
Swali langu la msingi ni kama umeniwahi hivi, nilitaka kuuliza mechi ya leo wana Simba wanakwenda kuiangalia Simba na Ken Gold, wanakwenda kuangalia surprise ya Mpanzu.
ndio.
Ilikuwa ni swali la msingi sana.
Ya Mpanzu mapema sana, jina lake inawezekana ikawa ni miongoni mwa majina ya kwanza kabisa ambayo yamefika kwenye ofisi za TFF. Lengo na makusudio ni kuona namna gani ambavyo huyu mchezaji anaweza akatumika. Kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba Elie Mpanzu amekuwa akifanya mazoezi kwa muda mrefu sana na timu ya Simba. Ili dili lilikuwa ni dili la dirisha kubwa.
Sababu hiyo simu ya Simba hiyo unaona muda unaenda haraka ndio.
Lakini kwenye dirisha kubwa alienda akafanya retire Ulaya, alifanya vizuri na alifunga magoli, nafikiri alifunga kama magoli mawili kule ambako alienda, nafikiri kiasi Genk alienda akafanya retire na akafunga. Lakini wenzetu wazungu wana vitu vingi, si tu wanaangalia magoli kwa mchezaji, isipokuwa umefunga sawa, lakini unaendana na falsafa za klabu yetu. Wakagundua kwamba Elie Mpanzu haendani na kile ambacho pengine wao kile ambacho
Simba
Nje huko.
nje wanakihitaji, ingawa alifunga.
ndio maana muda unaenda.
Lakini Simba alimapproach kabla yeye kwenda huko. Kwa hajarejea katika klabu yake kwa sababu alitoka moja kwa moja. Kwa alivyorejea Simba nao akaonyesha makucha wakamrejea. Kwa ni kama hata mikimbio, partnership na vile na vile mazingira, lugha na wachezaji wenzake, kila kitu nafikiri kimeshakaa vizuri. Ni leo tu David Fadlu yeye kuamua anaweza akamtumia ama namna gani, lakini kwa asilimia kubwa hata kama hataanza piga ua katika hata za dakika 5
Atacheza hata dakika 5.
Atacheza.
namuona, na Simba inamhitaji mtu kama huyo.
Maana mshahara nao.
Yes, kama Elie Mpanzu wa Simba wanamhitaji kwa kiasi kikubwa. Nafikiri tutakuwa na mjadala mkubwa sana baadaye.
Basi tusubiri tuone.
Kabisa.
Tusubiri tuone dakika 90 zitaamua.
Mjadala utakuwa hapo baadaye. Hapa hapa ndani.
Hapa hapa ndani.